Nawashukuru waimbaji kwa wimbo huo mzuri. Nawashukuru waimbaji kwa wimbo huo ambao unatukumbusha ya kwamba tuje kwake Yesu aweze kutubatiza kwa Roho Mtakatifu. Wasionifahamu, majina yangu ni Dhahiri Shahiri Rashid mwana wa Bega. Miaka 19 20 iliyopita nilikuwa miongoni mwa wahubiri wa dini ya Kiislamu. Maungu hii tulifanya kazi vizuri sana, tukawa tunaishi pale msikitini. Tulikuja na wanenaji mbalimbali na madaktari wa hospitali wakiwa wanatibu watu, na kwa miaka hiyo wengi tu tuliwafanya wakaacha Ukristo wakawa Waislamu. Kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba amenitoa mahali kama pale na akaniweka hapa, kaniokoa kutoka huko, kanitoa katika hiyo nyumba, hiyo nyumba kubwa hiyo, kanitoa ndani ya hiyo nyumba kubwa, akaondoa, akanitoa cheo cha kuwa shehe, akanifanya kuwa mchungaji. Jina la Bwana lisifiwe sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Huo ndio ukweli wa hilo neno. Katika hiyo sura inasema utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, basi wewe msabihi Mwenyezi Mungu na umtukuze, ukijua kwamba wakati wa mwisho umekaribia. Wapendwa, tunaishi nyakati za mwisho. Nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za kufunga historia ya dunia, na hivyo ndio maana unaona mambo ya ajabu ajabu yakitokea. Si ajabu usikie mwanaume amejinyonga, hiyo si ajabu. Si ajabu usikie mwanaume amenyonga watoto wake, hiyo si ajabu. Si ajabu usikie mwanaume katongoza mwanamke vizuri tu, kamkubali, wakafunga ndoa, mama akamzalia watoto, wakawa wanaitana sweetheart, wanaitana majina mazuri mazuri, mwingine anaita mke wake sweet banana, mwingine anamuita peremende, majina makubwa makubwa tu. Lakini ajabu si kwamba unasikia amemchinja yule mwanamke na wote wamekufa na hawako tena. Hiyo yote ni ishara kwamba ulimwengu tunaoishi umeisha kabisa. Tukiwa chuo kikuu, nilishangaa kusikia na kuona mwanaume mwenzangu mmoja anakuja analia, na alipomuuliza unalia nini, anasema nikifikiria kila ambacho mke wangu alinifanyia ninasikitika sana. Na kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, nikasongea karibu niweze kujua kwani mke wake alimfanyia nini. Mambo, nyumba zimejaa maneno, mambo yamejaa kila mahali. Mzee huyu akawa anasita sita kunielezea na nikambembeleza, na nilipombembeleza akaniambia, unajua nini, nilikuwa nimelala na nikashtukia Yohana Mbatizaji amekatwa, na nimeenda hospitalini na nimetibiwa. Mama na ujasiri wa kushika Yohana Mbatizaji na aweze kumkata kabisa, na sitafafanua kuliko hapo. Kama unaelewa unaelewa, na kama hutaelewa utabaki hewani hivyo. Mambo tunaishi dunia ya ajabu, dunia ya ajabu. Yohana aliyekufanya ukaachana na baba yako na mama yako, leo hiyo unangojea mzee analala, unachukua kisu unakata Yohana. Ai! Ukishamkata Yohana utatumainia nini? Hiyo yote inatuonyesha tunaishi nyakati za ajabu, nyakati ambazo ni za mwisho. Siku moja ikawa naenda kuhubiri Kisii, nikafika sehemu inaitwa Keroka, nikaamua wa Masai alikuwa ameisha, na nilikuwa naingia Kisii ndani ndani, sehemu inaitwa Mobamba. Kwa hivyo nikaamua kulala Keroka. Nilipokuwa gesi nimelala, kafika saa 6 usiku nikasikia watu wanalia chini huko, ni watu wanapiga nduru kweli. Niliposhuka kwenda kuangalia, nikasema watu wasiuane na mimi niko hapa, naweza kuwa shahidi. Nikatoa ushahidi, nikapata mama amemshika mzee, amemkanyagia chini kweli kweli. Mama anamtwanga mzee. Kumbe kuna wanaume Wanaweza twangwa na kina mama. Usione watu wamevaa longi hapa hivi, kuna watu wanapigwa, lakini mchana tunajikaza kisabuni tu, lakini ikifika jioni mama anatwangwa, mzee anatwangwa. Nikapata mama amepanda juu ya mzee, mzee yuko chini anatoa besi. Unadhani ni spika iliyoraruka. Mzee anatoa sauti ya ajabu, na mama naye amekunja ngumi, unadhani ya kwamba amemega ugali, sasa anatengeneza kwa mkono namna hii. Mama anatwanga mzee. Nikatamani nifundishe huyu mama boxing, lakini nikakumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu, nikasema msiendelee namna hiyo, wachaneni. Ishara ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Mambo ni ya ajabu ambayo yanatokea katika ulimwengu, ajali barabarani kila mahali. Kule Uluyani mahali mimi natoka, kwa maana natoka Uluyani, basi moja ikatoka ikaua watu 56. Hamjawahi kuona maiti 56. Wacha hiyo sio tisho sana. Hujawahi kuona boma moja watu 10 wanazikwa kwa wakati mmoja, si hujawahi ona hiyo. Wacha hii ya Kenya, katika nchi ya Kigali nikaona kwenye mtandao gari limepata ajali, mamia ya watu wametapakaa katika barabara, ishara ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Mambo ni magumu kila mahali, sio uchumi. Uchumi umekuwa mgumu, hakuna pesa ambayo inatoshea. Ukipata 1000 unatamani uwe na 2000, ukawa na 2000 unatamani uwe na 5000, ukipata 5000 unatamani uwe na 10,000. Mambo hayatosheke. Sikia, katika maisha ya mwanadamu kuna shida. Kabla sijaoa nilikuwa nadhani nikioa ndio nitakuwa na amani. Nilipooa mwaka wa kwanza, wazazi wakaanza kuniuliza, mbona tangu wewe hatuoni mtoto? Shida inaongezeka. Yaani nilikuwa nadhani nikioa nitakuwa na amani, nikishaoa mtoto kumbe anahitajika. Mke wangu akazaa mtoto, lakini akaanza na mtoto msichana wa kwanza, wa pili msichana. Waluya nao na tabia zao wakaanza kuniuliza, wakaongea kwa Kiluya, bana babandu benyanga tawe. Kwa nini huyu mwanamke azae watoto ambao watu wanataka? Unajua Uluyani hata ukizaa wanawake wasichana 10 wewe hujazaa. Shida iko kila mahali, shida inaongezeka. Na ndio maana nataka niwaambie, katika moyo wa mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu, Mungu ameweka pengo, Mungu ameweka pengo ambao vitu vya dunia hii haviwezi vikatosheleza. Mungu ameweka pengo katika maisha ya mwanadamu ambao vitu vya dunia hii haviwezi tosheleza.
Amina.
Hii ndio maana unasikia wengine wanakimbilia ulevi, wanadhani wakiwa walevi watakuwa wazuri. Nikiwa kidato cha pili na mimi nikajaribu kuwa mlevi. Rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, usiwe mjinga mjinga, kama unataka kuwa mwerevu kama wengine lazima uvute bangi kidogo. Nikaenda nikavuta bangi nikadhania ndio nitakuwa mwerevu, kumbe nikakuwa mjinga kweli kweli. Katika maisha ya mwanadamu Mungu ameweka pengo ambao vitu vya dunia hii haviwezi vikatosheleza. Pombe haiwezi katosheleza, hata na vyakula haiwezi tosheleza, hata na starehe peke yake haiwezi katosheleza. Mungu ameweka pengo wazi, na kwa sababu ya pengo hilo ndio maana mchana wa leo nataka nikuambie, usiruhusu yeyote, ujumbe ambao naenda kuzungumzia, usiruhusu yeyote kukuzuia kuja kwake Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye anayetosheleza. Usiruhusu chochote wala yeyote akuzuie kuja kwa Yesu.
Amina.
Yeye ndiye anayetosheleza. Vyote vya dunia havitatosheleza. Tumejaribu tukashindwa, na tunaendelea kujaribu tunashindwa, lakini Yesu peke yake, yeye aliye Alfa na Omega, yeye ndiye anaweza tosheleza maisha yangu na maisha yako. Yeye ana mamlaka na yeye ana ufalme. Wacha nikwambie, hata dini yenyewe haitakutosheleza.
Amina.
Kama dini ingetosheleza maisha ya mwanadamu, hakungekuwa na vita katika nchi ya Somali. Kwa maana Somali dini ni moja, dini ni moja tu nchi ya Somali, kabila ni moja tu nchi ya Somali, lakini Wasomali mpaka leo hawajajua amani ni kitu cha aina gani. Katika maisha ya mwanadamu kuna pengo ambao vitu vya dunia havitaweza kutosheleza, ila ni mmoja tu ndiye anaweza Na ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, ninapoweka msingi wa mafundisho ambayo nitakuwa nayo sahihi. Kumbuka mada ambayo nazungumzia, usiruhusu yeyote ama chochote kukuzuia kuja kwa Yesu, kwa maana Yesu peke yake ndiye atakaye kutosheleza. Yohana 15 fungu la kwanza mpaka la 6, Yesu anaweka msingi wa mafundisho ya leo, na yeye anasema namna hii.
Yohana 15:1. Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli, na anasema ya kwamba Baba yake ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila tawi ndani ya Yesu lisilozaa, hilo Mungu huliondoa,
uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha,
lakini kila tawi lizaalo hulisafisha ili liendelee kuzaa.
ili lizidi kuzaa.
Endelea.
Ninyi mmekwisha kuwa safi
Anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Oh, kwa sababu ya neno la Mungu linafanya mtu kuwa safi.
Amina.
Neno la Mungu linafanya kuwa mtu kamili. Neno la Mungu linafanya mtu anasimama.
Amina. Amina.
Neno la Mungu, nasikia neno hilo sio neno tu, bali neno hilo ni Yesu Kristo ambaye yeye ndiye neno tokea mwanzo mpaka mwisho.
Amina.
Yeye ndiye Alfa na yeye ndiye Omega, na anasema ya kwamba nyote mtakuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo mtalisikia.
Amen.
Wapendwa, nataka niwaambie wale watakaosikiliza neno la Mungu mchana wa leo na wale ambao wamesikiliza neno la Mungu tangu tulipoanza mpaka mahali tumefikia, Yesu anasema neno hilo litakufanya kuwa safi, neno hilo litakufanya kuwa na tumaini, neno hilo litakufanya kuwa na mwelekeo. Pasipo neno la kweli huwezi ukasimama imara.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 4, kaeni ndani yangu
Mstari wa 4, Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu.
nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani.
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Sikia, Yesu hajatuagizia kukaa ndani ya madhehebu. Yesu hajatuagizia kukaa ndani ya dini, kwa maana Yesu alijua dini haiwezi kaokoa. Madhehebu hayawezi okoa. Madhehebu na makanisa yametokea mbali mbali, na wahubiri tumekuwa wakora kweli kweli. Tunasema ya kwamba tunafanya miujiza, lakini miujiza hiyo hatuwezi kuanza mkutano asubuhi na tuifanye saa 7 mchana, tunangoja kufanya usiku. Yesu alipofanya miujiza hakufanya muujiza wote usiku. Yesu alifanya miujiza yake hadharani, watu wakimwona. Yesu alifanya miujiza watu wakimwangalia. Yesu alifanya miujiza watu wakimtazama. Kama wewe ni mhubiri wa kweli, fanya miujiza yako wakati wa mchana tuone. Hata na mimi ningependa kuona hiyo muujiza ili nimwamini Mungu huyo ambaye anahubiriwa. Kwa nini lazima iwe saa 3 usiku ndio miujiza itokee? Kwa nini wakati wa giza? Kwa nini wakati wa giza? Hilo swali walikataa kujibu. Kwa nini miujiza inatokea tu usiku? Walikataa kujibu. Na nikawapatia andiko pia wanionyeshe ndani ya Biblia wapi kwenda kanisa Jumapili, wameshindwa kujibu mpaka leo. Wanapiga kando kando tu na kuja kushindana na mimi hapa na wataki kusoma maandiko. Yesu hajasema mtu akae ndani ya dhehebu. Dhehebu ni shamba la watu. Yesu anasema kaeni ndani yangu. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye uzima, na ndio maana anasema kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Mkikaa ndani ya Yesu kwa kulisoma neno la Mungu, mkikaa ndani ya Yesu kwa kufuata maagizo ya Bwana, mkikaa ndani ya Yesu kwa kuisikiliza sauti yake, Yesu anasema ya kwamba mtazaa matunda.
Amen.
Mtazaa matunda ni wale wanaokaa ndani ya Yesu wa kweli.
Amen.
Sikia, sikia, ni wale wanaokaa ndani ya Yesu wa kweli.
Amen.
Unajua ndani ya hii Biblia ni msitu. Hii Biblia ina mayesu watatu, lakini watu hawajajua kuna Yesu Kristo, huyo ndiye aliyekufa msalabani, ambao ndiye Yesu Mnazareti. Alafu kuna Yesu Yusto na kuna Bar Yesu, manabii wa uongo na wachawi wakubwa ambao wote wanatumia jina la Yesu. Na ndio maana Yesu akasema siku moja, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Baba, bali ni wale wafanyayo mapenzi ya Baba aliye mbinguni.
Amen.
Kaeni ndani ya Yesu mfanye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Sikia ujumbe wangu mchana wa leo unasema, usiruhusu yeyote kukuzuia kuja kwa Yesu. Usiruhusu hali yako ikuzuie kuja kwa Yesu. Endelea kusoma andiko.
Mstari wa 5, mimi ni mzabibu,
Mstari wa 5. Yesu anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi.
ninyi ni matawi.
Kweli wa maji mengi, akae ndani ya Yesu kwa kuikumbuka sabato na kuitakasa, akae ndani ya Yesu kwa kutunza familia, akae ndani ya Yesu kwa kuenenda vile Yesu alivyoenenda.
Amina.
Endelea msomaji wangu.
Huyo huzaa sana,
Oh, huyo atazaa sana. Endelea.
maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Anasema pasipo yeye, ndugu yangu, wacha nikuambie, pasipo Yesu utavuta bangi, utakuwa mwenda wazimu tu. Bila Yesu utakula miraa, utaendelea kuwa chizi tu. Mzee mmoja huko Lamu alikuwa amekula miraa sana, ya wachu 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 wachu, watu wanakaa kama mbuzi, wachu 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 wachu. Mzee akatafuna miraa mpaka mdomo wake ukawa green, akicheka ukiona meno unadhani unaona mtu wa mwarobaini, kwa maana meno yake yamekuwa green kwa sababu ya kula miraa. Mzee kwa sababu ya kula miraa kaingia ndani ya nyumba yake. Kulikuwa na msumari kwa ukuta mahali alikuwa anaweka koti lake. Sasa siku hiyo bibi yake alikuwa anasafisha nyumba, akang'oa ule msumari kwa sababu alikuwa anaosha nyumba na ule msumari ukaondoka ukamuleta. Huyo mzee alipokuja amekula miraa yake kisawasawa, kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mahali msumari ulikuwa umeng'olewa, inzi akaenda akapaa pale. Inzi, sijui kama mnanielewa. Inzi akaenda akapaa pale mahali. Inzi maskini hana jambo lolote, yeye anakula raha zake tu. Yaani inzi akapaa kwa raha zake yeye mwenyewe, akajituliza kwa raha zake yeye mwenyewe. Huyo mzee na miraa yake akatoka huko kuingia ndani ya nyumba yake, akaenda mahali huwa anaweka koti. Msumari umeng'ooka, mahali pa msumari ni inzi amekaa. Mzee akachukua koti anaweka kwa msumari. Alipoweka koti kwa msumari, inzi akashangaa. Inzi akaongea Kijaluo, I'm imagining. Magitu kenda matu marega kai madongo dongo gikendo. Inzi akashangaa akauliza, haya ni maneno gani makubwa makubwa yanafanyika? Inzi akasema kaotoka. Mzee akaanza kufuata inzi na koti. Mahali inzi anaenda, mzee anafuata inzi na koti. Mzee anatembea nyumba nzima akifuata inzi na koti. Sikia, miraa itakufanya kuwa mwenda wazimu, miraa itakutosheleza. Wanawake kule wengi wameenda kwa kazi wakasema ndoa zao wanatamani talaka zao, kwa maana Yohana Mbatizaji kwa sababu ya kula miraa, Yohana hawezi piga sauti, hata ubatizo wenyewe hawezi. Ikifika wakati wa ubatizo, Yohana anasema sina nguvu, siwezi ubatizo wa leo, ubatizo huo sitauweza leo. Mama anabembeleza Yohana, wacha batize leo, hata kama ni ubatizo mara moja tu. Mzee amekula mairungi, Yohana anamwambia siwezi, siwezi. Yohana amesema siwezi. Sikia pendwa, hakuna chochote ambacho kitaleta utulivu ndani ya maisha yako. Katika maisha ya mwanadamu, Mungu ameweka mpango ambao vitu vya dunia hii na starehe za dunia hii haviwezi vikatosheleza. Na ndio maana Yesu anasema pasipo mimi nyinyi hamwezi neno lolote.
Amina.
Hakuna atakayeweza bila Yesu. Maliza haya.
Mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani ya Yesu,
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
anasema mtu asipokaa ndani yake atatupwa nje kama tawi ambalo limenyauka, atatupiliwa mbali. Mpendwa, ujumbe wa mchana wa leo ninakwambia kwamba usiruhusu chochote ama yeyote kukuzuia kuja kwa Yesu, kwa maana yeye ndiye njia, yeye ni Inaenda Yohana 14 fungu lake ni la 6, nisiseme na maandiko yako wazi.
Amina. Inasema Yohana 14:6.
Inasema ya kwamba Yesu akamwambia Tomaso, yeye ndiye njia na kweli, na hakuna uzima kwa mtu mwingine.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Wachia hapo kwanza.
Amen.
Watu wanatafuta uzima kwa vitu tofauti tofauti, wengine wanatafuta uzima kwa madhehebu yao na dini yao. Yesu anaweka mambo wazi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, yeye ndiye kweli. Yesu anasema yeye ndiye kweli. Yohana 17:17, usisome. Baba, watakase katika neno lako, kwa maana neno lako ndilo kweli. Watu hawatakaswi usiku kwa kukemewa na kuombewa. Unajua, usiku wa leo nimeshangaa vile watu wamefanya vituko jamani, wakichezea akili za watu, wanawapiga na kufanya mambo ya ajabu. Utakaso si kwa kusukuma watu, utakaso ni kwa neno la Bwana. Watu wanaposikia neno hili ambalo Yesu anasema, Baba, Kazi kwa ile kweli. Kwa hivyo, kwa maana neno lako ni kweli, na ndio maana Yesu anasema tukikaa ndani yake, yeye akikaa ndani yetu, yeye atatutakasa, yeye atatuinua, yeye atatusamehe, yeye atatutakasa.
Amen.
Wachana na madhehebu za watu, nilikuambia wachana na ministry za watu. Unajua mimi nilipotoka msikitini nikaingia ile kanisa la SDA, nimelichunguza ili nione kama ni la bandia niunde langu, kwa maana nina uwezo wa kufanya hivyo. Nilipokuwa chuoni nikichukua somo langu la theolojia, nilichunguza sana nione hili kanisa kama ni la bandia niweze kuhama na kuunda langu mimi mwenyewe. Lakini nilipoangalia katika Mwanzo 2:1-3, Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa kanisa hili, Mungu mwenyewe ndio msimamizi wa kanisa hili, Mungu mwenyewe ndiye mtetezi wa kanisa hili, Mungu mwenyewe ndiye muumbaji na msimamizi wa mambo yote.
Amen.
Na nikasema ni afadhali nife maskini, lakini nitakufa ndani ya imani hii, kwa maana ndio imani ya manabii na mitume wote waliotangulia walikuwa katika imani hii, wote wakatembea katika imani hii, wote wakakombolewa katika imani hii.
Amina.
Hata na Yesu anapokuja mara ya pili, anakuja kuchukua watu wa imani hii, watu waliosimama na yeye. Na ndio maana maandiko yanasema Ufunuo 14, nisomee Ufunuo 14 aya yake ya 12, watu wa imani hii, watu wanaomtafuta Yesu, watu wanaomkubali Yesu, sio Yesu tu, Yesu tu, bali Yesu Kristo, Yesu Mnazareti aliyetembea juu ya maji, yeye aliyefufua Lazaro baada ya siku ile.
14.
Sikia, katika manabii wote hakuna nabii kama Yesu aliyetembea juu ya maji kama kutembea juu ya lami.
Amina. Amen.
Manabii wote waliokuja dunia hii, hakuna nabii kama Yesu aliyetembea juu ya maji.
Amen.
Hakuna nabii kama Yesu aliyefufua wafu. Hakuna nabii kama Yesu aliyekuwa na uwezo wa kusamehe dhambi. Kwa hivyo Yesu si mwanadamu tu, yeye ni Mungu, yeye ni mwanadamu. Unajua hilo? Shetani akisikia nikisema Yesu ni Mungu, tena yeye ni mwanadamu, shetani anashikwa na TB, shetani anashikwa na ulcers, shetani anashikwa na kifafa, shetani anashikwa na ugonjwa mbalimbali. Akisikia ikisema Yesu ni Mungu, wewe shetani, wacha nikwambie Yesu ni Mungu na ni zaidi ya Mungu kwa ajili ya ukombozi wangu na kwa ajili ya ukombozi wako. Wacha niende polepole, wacha niende polepole, nisiseme maneno yangu, wacha Biblia iseme. Kitabu cha Ufunuo 14:12 kinasema namna gani?
Ufunuo 14:12 maandiko yanasema,
Sikiliza topiki yangu ya leo, usiruhusu yeyote wala chochote kukuzuia kuja kwa Yesu. Yeye ndiye mwenye mamlaka. Kwa kitabu cha Ufunuo 14:12,
hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu.
Utawajuaje watakatifu wa Mungu? Sio kwa kuimba na kurukaruka. Utawajuaje watakatifu wa Mungu? Si kwa kutoa ushuhuda bandia. Hata shetani ana mamlaka ya kufanya miujiza. Hata shetani ana mamlaka ya kuitisha moto kutoka mbinguni. Shetani alipoasi hakunyang'anywa nguvu. Hiyo hamjajua. Shetani alipoasi hakunyang'anywa nguvu. Usibembelezwe na miujiza. Hata shetani anafanya miujiza. Hatuokolewi kwa sababu ya muujiza, tunaokolewa kwa sababu ya neno, neno la Mungu ambalo ni kweli, neno la Mungu ambalo lina uzima ndani yake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu ni watu aina gani?
Hao amri za Mungu.
Hao wazishikao amri za Mungu. Je, kanisa lako linashika amri za Mungu? Je, pasta wako anakufundisha juu ya amri ya Mungu? Pasta wako ni mkora mkora tu, kuja kukudanganya. Sheria ziliisha msalabani, Yesu alipokufa amri ziliisha. Unaona vile pasta wako ni mkora, alafu mwisho wake kila siku unampatia pesa, unampa tu. Sisi hii ambayo tumepewa hapa tunatoa mara moja kwa wiki, na ina mpangilio wake na inasimamia mkutano huo. Tangu tuwe hapa haujawahi kusikia tukikuuliza changa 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 changa, hatuna hiyo. Washiriki hao watachanga na tutakuletea ujumbe bure. Na ndio maana hata jana nimewapa vitabu, sikununua kwa pesa zangu. Hawa watu wa Mungu wamechanga ili upate ujumbe. Hiyo ndio imani ya Yesu.
Amina.
Na hata vingine bado ninavyo. Yesu ana mamlaka, Yesu ana nguvu, yeye ndiye jemedari mkuu, yeye ndiye askari mkuu, yeye ni Bwana wa amani, yeye ni mfalme wa falme, Subira ya watakatifu hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Amina.
Utajuaje kanisa la kweli la Mungu? Angalia amri za Mungu, lazima wazishike, na wakishika amri za Mungu wasisahau na ushuhuda wa Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu na watumishi wa serikali, mubarikiwe sana. Hata mnapotembea na bunduki, mkumbuke Yesu. Yeye ni Bwana, ni Mwokozi, yeye ndiye kimbilio letu, yeye anawalinda. Kazi mnayoifanya ni ngumu, bunduki haiwezi kaokoa. Yesu ndiye anayekuokoa, yeye ndiye mfalme wa falme, yeye ni Bwana wa bwana, yeye ni mtawala wa tawala, yeye ndiye kimbilio.
Amen. Amina.
Itafika siku bunduki haitakuokoa. Yesu ndiye Mwokozi. Itafika siku bunduki haitakusaidia. Yesu ndiye anasaidia, hakuna mwingine kama yeye, na ndio maana lazima tumkubali.
Amen.
Sikia mpendo, ujumbe wangu wa leo, usikubali yeyote wala chochote kukuzuia kumpokea Yesu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kwa nini tumpokee huyu Yesu? Wafilipi 2:5 mpaka 11. Kwa nini tumkubali huyu Yesu?
Wafilipi 2:5.
Wafilipi, kitabu cha Wafilipi kimeandikwa na Paulo kwa kanisa la Filipi ili liweze kumjua Yesu, liweze kumtambua huyu Yesu. Kwa nini tusiogope kumpokea Yesu? Hiyo ndio maana nilitoka msikitini. Mtume wangu alikufa na hajafufuka mpaka leo. Unamjua? Sina haja kumtaja, unamjua? Alikufa na mpaka leo yuko kaburini. Hiyo ndio maana nilihama mchana huko, wakanisomea Albadri ili niweze kuwa wazimu. Mpaka leo sijakuwa wazimu. Sikia, simama imara na Yesu.
Amen.
Ukisimama imara na Yesu, shetani akikulaani, Yesu anabadilisha laana inakuwa baraka.
Amen.
Hey, walinisomea Albadri na wanasikia na wanajua Albadri ni nini, wakanisomea niweze kuwa wazimu. Sikia, mimi sirogwi bwana. Kama mama yangu alirogwa na akashika mimba yangu, basi mnaweza mkaniroga. Kama baba yangu na mama yangu walirogwa ndio wakanizaa, basi mnaweza mkaniroga. Lakini kama hawakurogwa, uchawi wenu ni bure, vitisho vyenu ni bure, laana zenu ni bure.
Amen.
Yesu ni njia, Yesu ni uzima, Yesu anaokoa.
Kweli.
Angalia, mimi singojei kuambia usiku, ninawaambia mchana. Naitwa Rashid mwana wa Bega. Yesu ameniokoa kutoka msikitini, kutoka shehe mpaka sasa ni pasa. Mchana mchana.
Amen. Amen.
Wacha watu kurukaruka na kutudanganya. Oh, nimekuwa Tanzania, oh, nimekuwa wapi? Unaweza kuwa hata mbinguni ukitumia uchawi wa shetani. Usitutishe hapa. Yesu ana mamlaka. Kwa nini huyu Yesu ana mamlaka? Wafilipi 2:5 inasema, sikia, ninachanganya mambo mengi, lakini usisahau mada yangu.
Inasema Wafilipi 2:5.
Usiruhusu chochote wala yeyote kukuzuia kumfuata Yesu. Yesu ukimfuata, mama, baba yangu, ukimfuata Yesu, wanadamu badala ya kukuangalia kwa macho watakuangalia kwa mdomo, watabaki wakishangaa, kwa maana miujiza ya Yesu ni ya mchana na ni ya hadharani, na muujiza wa Yesu unadumu permanently. Wacha hii miujiza kufanyiwa usiku, baada ya siku tatu umerudi kuwa kiwete. Wachana nayo hii. Tunajua huo ukora tunaweza ufanya. By the way, huo ukora ambao mnaufanya ninaujua, kwa maana mnaenda Nigeria mnapewa nguvu za shetani, na ndio maana mnapete pete bandia kwa mikono yenu, ambao si nguvu za Mungu bali ni nguvu za shetani. Tunajua na tunaweza fanya, lakini hatutaki kudanganya watu wa Mungu. Hatuna haja na mkutano wa watu wengi, tunataka wachache, lakini kwa maana njia ya kwenda mbinguni sio ya watu wengi, njia ya kwenda wachana na Wafilipi. Rudi Mathayo 7:13. Rudi Mathayo 7:13.
Mathayo 7:13
7:13 Mathayo. Yesu anasema namna hii.
inasema 7:13,
Wacha aseme. 7:13 Mathayo.
ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, iendayo upotevuni, nao ni wengi.
Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Unataka wewe nenda polepole. Hatuimbi hapa, tunasoma neno la Mungu. Enda taratibu. Kama unataka kuimba ngojea saa 11 watu watakuwa pale, wewe uimbe na wao. Hapa ni kufundisha neno la Mungu taratibu taratibu. Kama tunaelewana semeni amina. Kama tunaelewana semeni amina. Sisi hapa hatuna haraka ya kuruka. Tunajua kuruka Bwana. Bwana, mnadhani mimi siwezi?
Cheza, ninajua, lakini kuna wakati wa kila jambo. Hapa hatuchezi chezi, hapa tunafundisha neno la Mungu, kwa maana Yesu anasema watakase katika ile kweli, kwa maana neno lako ni kweli. Neno ndo linatakasa, sio disco za usiku. Ninajua kucheza ama nijaribu uone, kwani mimi sicheze? Ninajua, lakini huu si wakati wa kucheza. Hatuwezi cheza na watu wa Mungu wanaenda motoni. Hatuwezi rukaruka choo na shetani anaiba watu wa Mungu. Hatuwezi kubali hiyo, haiwezekani, haiwezekani. Rudia Mathayo 7:13
Mathayo ni 7:13.
inasema,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
mlango wa kuingia ni ule mwembamba. Endelea.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni,
Mlango ni mpana na njia ni pana inayokwenda upotovuni. Alafu
nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
kama unataka njia ya wengi ya kwenda upotovuni, ya kwenda motoni, wewe unaweza enda, lakini njia ni nyembamba iendayo uzimani, njia iliyo na sheria na maagizo ya Bwana.
Amen.
Watu wanaompenda Yesu wanafuata sheria, njia nyembamba.
Amina.
Endelea.
Inasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
Nasema mlango ni mwembamba. Hapa kwa hili kanisa mlango ni mwembamba, huwezi ingia tu hapa na ulevi wako, hatunakuja tu ovyo ovyo hapa na miniskati yako, skati umevaa skati nusu kimbo, alafu unakuja hapo unajifanya tumeokoka. Kwa hili kanisa haiwezekani, haiwezekani. Lazima uchunge mavazi yako. Niliambia mwingine hapa akasema, pasta, shida sio mavazi, Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Kabla Mungu kama Mungu anaangalia roho, mimi ninaangalia wewe. Usinitie dhambini. Wacha Mungu akuangalie roho, lakini mimi nakuona wewe. Vaa vizuri mbele ya Mungu. Mungu aheshimiwe, Mungu atukuzwe, Mungu apewe heshima ambayo anastahili. Sio watu kwenda kanisani nusu uchi na kuruka ovyo ovyo.
Amen.
Njia hapa ni nyembamba, tena imesonga. Endelea.
Nao waiendeao ni wachache.
Tena wanaoingia hiyo njia ni wachache, sio wengi.
Amen.
Mungu si Mungu wa watu wengi. Mungu ni wachache ambao wanamfuata. Mungu ni wachache ambao wanamwamini. Mungu ni wachache wanaoshika amri zake.
Amen.
Mungu ni wachache wanaokubali Yesu awaongoze.
Amen.
Hiyo ndio njia ya Mungu, na ndio maana nilitoka msikitini mchana. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kwenda sel. Nimeenda sel mara moja tangu nizaliwe, mara moja, na ninaomba Mungu anisaidie nisirudi huko, si mahali pazuri pa kwenda unless ninaenda kuhubiri Injili. Pale mahali si pazuri. Fika tu namna hiyo, naambiwa vua viatu. Una haki ya viatu vyako umenunua, mwanaume anakulazimisha kuvua. Alafu ukienda huko hakuna kitanda, unalala chini. Wewe usitaki kwenda huko. Alafu ikifika asubuhi wanakuletea uji kwa mkebe, na nimezoea kutumia kikombe. Mimi naomba Mungu anijalie nisiende huko. Si mahali pa kwenda. Si pazuri. Usipokuwa ndani ya Yesu na umkubali Yesu, utaingia mahali popote, utafanya matendo yoyote, lakini Yesu huyu ukimkubali, yeye atakuokoa, yeye atakulinda, yeye atakupigania. Sikia mpendwa, ujumbe wangu mchana wa leo, usiruhusu yeyote wala chochote kukuzuia kumpokea Yesu. Sijafika mahali nataka kwenda, tunatembea na wewe polepole, bado nakuonyesha huyu Yesu ni nani. Kwa nini lazima umpokee? Wafilipi 2:5 mpaka 11. Kwa nini umpokee huyu Yesu? Kwa nini umpokee huyu Yesu? Kwa nini umpokee huyu Yesu? Kwa nini ninakuhai na kukusihi? Wachana na madhehebu ya watu, wachana na imani za watu, mkubali Yesu akuweke huru, mkubali Yesu aweze kukuongoza. Yeye njia, kweli na uzima.
Amen.
Wafilipi 2:5, kuweni na nia hiyo hiyo, twende.
Inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo pia ndani ya Kristo Yesu,
Yes. Kuweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Endelea.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana na.
Endelea. Wewe shetani ambao unasikia ikisema Yesu ni Mungu, unashikwa na kiwewe, unaumwa na tumbo, unashikwa na ugonjwa wa ajabu ajabu, magoti yanagongana. Ukisikia nikisema Yesu ni Mungu, sio maneno yangu bali ni Biblia. Kuweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye hapo mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Kwa hivyo alikuwa yeye ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia, bali kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wangu akakubali.
Amina.
Kuchukua umbile la mwanadamu, akakubali kunyenyekea, akafanyika neno, akaingia ndani ya Mariamu kama neno, neno likafanyika mwili, yeye akazaliwa ili aweze kuniokoa, yeye akazaliwa ili aweze kukuweka huru, yeye akazaliwa ili aweze kukusamehe, yeye akazaliwa ili aweze kukutakasa, yeye akazaliwa ili aweze kukukomboa na ugonjwa wote na taabu zote za dunia.
Amen.
Na ndio maana hakuna jina jingine ambalo wanadamu wataokolewa kwalo, bali jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliye na mamlaka mbinguni na duniani, yeye aliyeshinda mauti, yeye aliye Alfa na Omega. Kitabu kinasema kuweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo, ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu. Endelea.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Yesu hakuona kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Wakati wanadamu wanapotea, wakati wanadamu wanaanguka ndani ya dhambi zao, akachukua namna ya mtumwa, akachukua namna ya mtu, akaja kwa njia ya neno.
Amen.
Bikira Mariamu akatembelewa na malaika Gabrieli, akamwambia utashika mimba na utamzaa mwana na utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye atakayekuwa Mwokozi, ataokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ni Mwokozi anayeokoa.
Amen.
Yesu ni Mwokozi anayetakasa.
Amen.
Yesu ni Mwokozi anayesamehe. Ndugu yangu na dada, usiruhusu yeyote wala chochote kukuzuia kumpokea Yesu. Endelea.
Mstari ni wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Akajifanya kwa ajili yangu ya kwamba hana utukufu, akawacha ufalme wake, akawacha mamlaka yake, akawacha bengo kuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kitabu cha Luka 19 aya 10, usisome, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Potea.
Yesu hakuja kwa ajili ya watu wazuri, alikuja kuwatafuta watu wabaya ili aweze kuwatakasa, ili aweze kuwaokoa. Kama wewe ni mbaya na wanadamu wamesema wewe ni mbaya, wewe ndio Yesu anakutaka. Kama mama na baba wamekukataa, wewe ndio Yesu anakutaka. Kama kanisa limekufukuza, wewe ndio Yesu anakutaka. Kama jamii yote imekukataa, wewe ndio Yesu anakutaka. Yesu anapenda wenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Yesu anapenda walevi, lakini anachukia ulevi. Na ndio maana anasema wewe mlevi, njoo kwangu jinsi ulivyo niweze kukutakasa. Njoo kwangu jinsi ulivyo niweze kukuokoa. Usingojee kuwa mzuri ndio uje kwake Yesu. Njoo jinsi ulivyo pamoja na udhaifu wako. Njoo jinsi ulivyo pamoja na ulevi wako. Njoo jinsi ulivyo pamoja na usherati wako. Njoo jinsi ulivyo pamoja na umalaya wako. Yesu hakuja kutafuta walio wema, alikuja kutafuta walioharibikiwa.
Amen.
Yeye ndiye gareji ya kutengeneza walioharibika. Yeye ndiye tabibu mkuu anayewaponya walioharibikiwa. Mama usimkatae Yesu, baba usimkatae Yesu, hata kama hutamkubali leo, hata kama hutamkubali leo, usiondoke katika hii dunia kama hujamkubali Yesu wa kweli na kanisa la Mungu la kweli. Na hakuna kanisa lingine, kwa maana makanisa ni mawili, kanisa la shetani na kanisa la Mungu.
Amen. Amina.
Na kanisa la Mungu linasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo, wanaotambua sheria na maagano yote ya Bwana. Hilo ndilo kanisa la Mungu. Yesu akaja kuokoa watu wake, na anakuja mara ya pili kuwachukua ili aweze kuwapeleka mbinguni. Msomaji wangu wa mahali umefika, twende kitabu cha Marko, mahali ambapo nilikuwa nimelenga kwa sermoni yangu ya leo. Twende Marko 10 aya yake ni 46.
Marko 10.
Yesu akawa anatembea kihubiri.
Marko 10.
Yesu akawa anatembea na hubiri, na alipokuwa anatembea kihubiri akafika Yeriko. Yesu anapita njiani kwenda milima na mabonde, nyumba kubwa na nyumba ndogo, miji na mijini. Yesu anatafuta watu wa kuweza kuwaokoa. Maandiko yanasema jioni moja, siku moja akaelekea Yeriko. Soma maandiko,
Marko ni 10:46.
tutaenda mpaka 52.
Inasema wakafika Yeriko.
Inasema na katika Yeriko
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
walipokuwa anatoka sasa, amefanya kazi Yeriko, amemaliza, anashika njia kuondoka Yeriko, kama vile Kuwa katika sehemu ya Maungu tumewahubiria kwa siku 14. Leo ikiwa siku ya 14, tutashika njia kuondoka Maungu kama vile Yesu alivyoshika njia kuondoka Yeriko. Lakini kabla tujaondoka, Yesu ana jambo. Kabla tujaondoka, Yesu ana jambo. Kwa maana kabla hajatoka Yeriko alifanya jambo Yeriko.
Amen.
Endelea.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo,
Ndio. Endelea. Endelea. Mwana wa Timayo ambaye anaitwa Bartimayo.
Bartimayo, yule mwombaji kipofu.
Oh, huyu mtu anaitwa Timayo, mwana wa Timayo. Alikuwa na jambo moja tu, yeye alikuwa ni muombaji. Yeye kazi yake na profession yake ilikuwa ni muombaji. Na muombaji haimaanishi alikuwa anamuomba Mungu. Kizungu inasema he was a beggar. Alikuwa ni mtu wa kuombaomba njiani, kwenye pembe ya njia, ili watu wamsaidie. Bartimayo ananyosha mkono ili watu wampatie chochote walicho nacho. Hey! Alafu maandiko yanasema mbali na kukosa kazi ya kueleweka, mbali na kuwa hivyo, yeye alikuwa ni kipofu. Sikia mpendwa, somo langu na fundisho langu la mchana wa leo linasema ya kwamba usiruhusu yeyote wala chochote kukuzuia kumwendea Yesu. Yesu anaweza badilisha hata na kipofu. Yesu anaweza badilisha hata muombaji ambaye hana kazi, kazi ya kueleweka, kazi yake ni kuombaomba. Ukikutana na Yesu, Yesu anabadilisha maisha ya kuombaomba, anakatalia mbali, anakubadilisha. Yesu anabadilisha mambo.
Amina.
Usikatae Yesu, atabadilisha historia ya maisha yako.
Amen. Amen.
Bartimayo alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa, hajaona. Ana miguu lakini haoni, ana masikio lakini haoni, ana mdomo lakini haoni, ana mikono lakini haoni. Wapendwa, kama kuna ugonjwa ambao usiruhusu Mungu akuruhusu kuwa nao, ni ugonjwa wa kutoona. Bartimayo akawa anaamuka asubuhi kwenda kwenye pembe ya njia, ana bakuli lake kubwa kuombaomba, watu wanamdhihaki, watu wanamdharau. Asubuhi moja akaamuka na bakuli lake na kwenda kuombaomba. Baada ya kupewa pesa, watu wakamtumbukizia mawe ndani ya bakuli yake. Bartimayo analia, akasema, jamani, jamani, mbona mnanitesa namna hii? Wengine wanamtemea mate kwa sababu haone, wanasema ya kwamba hata ukimfanyia hivyo hataona. Bartimayo akasumbuka. Sijui ndugu yangu umesumbuka mara ngapi kwa maisha yako. Sijui wanadamu wamekutesa mara ngapi maishani mwako. Sijui umedharauliwa mara ngapi maishani mwako. Sikia nakwambia mchana wa leo, tunaye yule ambaye anabadilisha historia ya watu waliobadilishwa.
Amen.
Tunaye yule ambaye anabadilisha historia ya wale waliodharauliwa.
Amen.
Tunaye yule ambaye anabadilisha historia ya wale ambao wamekataliwa katika familia.
Amen.
Tunaye yule ambaye anabadilisha wale ambao wanaonekana hawana maana katika jamii.
Amen.
Yesu ni mwenye mamlaka, Yesu ni mwenye nguvu.
Amen.
Kama wewe ni kipofu, kipofu wa kiroho, mgeukie Yesu afungue macho yako ya kimwili pamoja na ya kiroho.
Amen. Amen.
Wakati Yesu akipita Yeriko, wenye macho hawakuwa na haja na yeye, wenye macho hawakuwa na haja na yeye, ila kipofu Bartimayo. Endelea kusoma maandiko.
Alikuwa ameketi kando ya njia.
Oh, huyo ni Bartimayo amekaa kando ya njia.
Ndiyo.
Unajua Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na hapa maandiko yanatuambia Bartimayo aliketi kando ya njia, ikiwa ina maana ya kwamba hakuwa na uhusiano na wa karibu na Yesu, alikuwa hajamtambua Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa mara ngapi umekaa kando ya njia, hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Umekaa kando ya njia. Kando ya njia kuna magonjwa, kando ya njia kuna kuombaomba, kando ya njia kuna madharau, kando ya njia kuna kuchukiwa, kando ya njia kuna kudhihakiwa, kando ya njia shetani atakudhalilisha. Mama, wacha nikwambie, umeteseka miaka mingi kwa sababu uko kando ya njia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Anasema ya kwamba bila yeye hutafaulu kwa jambo lolote. Bartimayo alikuwa kando ya njia.
Kando ya njia alipata upofu na kuombaomba. Ndugu yangu, utakuwa ni wa kuombaomba mpaka lini ukiwa kando ya njia? Na njia sio nyingine bali njia ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini Bartimayo sasa alifika siku moja akasema, sitaendelea kukaa kando ya njia. Nimesikia kupitia kwa masikio yangu, hata kama sijasoma maandiko, nimesikia kupitia kwa masikio yangu ya kwamba kuna mwanaume ambaye anaitwa Yesu. Yeye ana mamlaka, yeye ana nguvu na yeye ana uwezo. Bartimayo akasema, kuanzia leo sitakaa ndani ya nyumba yangu, nitaenda kukaa kando ya njia. Ili siku moja huyu Yesu akipitia tukutane na yeye. Ndugu yangu, fanya juhudi kumtafuta Yesu.
Amen. Amen.
Mama yangu, fanya bidii kumtafuta Yesu.
Amina.
Mtafute Bwana maadamu anapatikana.
Amen.
Bartimayo hakuwa na macho, lakini alifanya bidii kumtafuta Yesu. Akaenda kwenye kando ya njia, akasema ya kwamba hata kama sijamkubali huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nataka nikutane naye. Endelea msomaji wangu.
Inasema, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti.
Bartimayo yuko kando ya njia, amepiga masikio, anasema mimi nitatumia kila ambacho ninacho. Sina macho lakini nina masikio. Wapendwa, sikieni niwaambieni, Mungu amekuumba na amekupatia vitu vingi. Kama hujabarikiwa na kitu kimoja, tumia kila ambacho Mungu amekupa kwa utukufu wake. Tumia kila ambacho Mungu amekupa kwa utukufu wake. Kama huna talanta, tumia ile talanta ambayo Mungu amekupa kwa utukufu wake. Bartimayo akasema, hakika ni kwamba mimi sina macho lakini nina miguu. Kwa hivyo nitatumia miguu yangu, nitoke ndani ya nyumba yangu, nitembee, nikae kando ya njia, nimsubiri Bwana Yesu. Ndugu na dada yangu unayenisikiliza, chukua muda wako kumtafuta Bwana Yesu.
Amina.
Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Yeye ndiye njia, na kando ya njia hakuna amani, kando ya njia hakuna mafanikio, kando ya njia hakuna kuinuliwa, kando ya njia hakuna mibaraka. Mibaraka imo ndani ya njia, mibaraka imo ndani ya njia, na Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Amen. Amen. Amen.
Uzima wako ndani ya Yesu, mafanikio yako ndani ya Yesu. Yesu nipelekee Wakolosai 1:16. Uzima wako uko ndani ya Yesu. Kando ya njia hauna mafanikio, kando ya njia hauna kuinuliwa, kando ya njia hakuna maendeleo. Bartimayo alikaa kando ya njia.
Wakolosai
Wakolosai 1:16.
inasema, Wakolosai 1:16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Sikia maandiko yanasemaje? Katika yeye Yesu vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni viko ndani ya Yesu, vilivyo juu ya nchi viko ndani ya Yesu, vinavyoonekana viko ndani ya Yesu, visivyoonekana viko ndani ya Yesu.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au ni enzi au mamlaka,
Kama ni enzi iko ndani ya Yesu, kama ni ufalme uko ndani ya Yesu, kama ni enzi imo ndani ya Yesu, kama mamlaka yamo ndani ya Yesu.
vitu vyote viliumbwa kwa njia yake.
Vyote vikaumbwa kwa njia yake. Yesu ni njia, yeye ni uweza, na vyote viko ndani yake.
Amina. Amen.
Wacha kutafuta mali, mtafute Yesu. Wacha kwenda kwa waganga wakupe dawa ya biashara. Yesu ana dawa, Yesu ana ufunguo. Yeye akifungua hakuna mganga wa kufunga, na yeye akifungua hakuna mtu wa kufunga. Vyote vimo ndani ya Yesu. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
Amen.
Ndio maana nakwambia kitu chochote wala yeyote asikuzuie kuja kwa Yesu. Uzima wako uko ndani ya Yesu, mafanikio yako yako ndani ya Yesu, maendeleo yako yako ndani ya Yesu, promotion yako imo ndani ya Yesu. Sio maneno yangu, bali ni maneno ya Biblia. Yote viliumbwa ndani yake, kwa ajili yake na kwa ajili ya utukufu wake. Ukimpata Yesu umepata vyote.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata mali.
Amen.
Ukimpata Yesu umempata mke mwema. Ukimpata Yesu nyumba yako inafaulu. Ukimpata Yesu mafanikio yanakuja. Mama, usikae kando ya njia. Yesu ndiye njia. Usikae kando na Yesu.
Amen.
Bartimayo akakaa kando, akawa anangojea siku moja Yesu atapitia kwa njia hiyo. Endelea kwenye Marko mahali ulikuwa umefika.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti,
Bartimayo akasema mimi sina macho, lakini nitatumia masikio yangu. Bartimayo akasikia Yesu anakuja, Yesu anapita. Ndugu zangu na dada, tangu tuwe hapa mtume hubiri na mmesikia, mtume hubiri na mmesikia.
Ya kusoma maandiko na kuelewa. Masikio yenu yamefanya kazi, kwa maana tumeweka vipaza sauti na tumeongea kwa sauti kuu ili uweze kuelewa. Hautakuwa na sababu ya kujitetea mbele ya Mungu, hautakuwa na sababu ya kukimbia hukumu ya Mungu ambayo inakuja, kwa maana kuna jambo ambalo Mungu angalifanya ambalo halijalifanya. Mungu amefanya mambo yote kwa ajili ya utukufu wako. Mungu amefanya mambo yote kwa ajili ya wokovu wako. Akakwambia ya kwamba kama huwezi ukasoma maandiko, wahubiri wako watakuhubiria na utasikia. Bartimayo hakusoma maandiko, lakini akatumia vipawa ambavyo Mungu alimpatia, kipawa cha kutembea. Akatoka mahali yuko akasema ya kwamba ninamfuata Yesu, ninamtafuta Yesu.
Amen.
Alipofika pembe ya njia akasema ya kwamba ninamngojea Yesu. Wanaomngojea Yesu lazima wawe tayari, kwa maana hivi karibuni Yesu anakuja.
Amen.
Bartimayo akasikia, twende.
Alianza kupaza sauti yake.
Aliposikia watu wanapiga kelele, akawauliza, kuna nini leo? Kuna nini leo? Mbona kuna kelele na miguu ya watu inayotembea sio ya kawaida, wamekuwa wengi sana. Msomaji, endelea nisikie maandiko yanasemaje.
Alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi.
Ndio. Umeenda mbali, kuna kitu ulikuwa unatafuta. Hiyo ni aya ngapi?
47 inaendelea.
Hapana, 47 ndio inaendelea eh?
Ndiyo.
Aya ya, kuna kitu kimepotea pale. Hebu rudia 46.
46 inasema, wakafika Yeriko.
Inasema wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Endelea mbele. Endelea mbele. Endelea. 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 Endelea.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu
Alipomsikia kwamba ni Yesu,
alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
akapaza sauti akasema, na kusema namna gani? Mwana wa Daudi, Yesu. Oh, Bartimayo anasema sina macho lakini nina mdomo, nitatumia mdomo wangu kumuita huyu Yesu.
Amina.
Kama tunaelewa, anasema amina.
Amen.
Sina macho mimi, lakini Mungu amenijalia na miguu, nitatumia miguu yangu niweze kumtafuta Yesu. Alipofika karibu, akapaza sauti akasema, ee Yesu, mwana wa Daudi. Unajua kwa nini Bartimayo anamuita Yesu? Yeremia 33 aya 3 inasema, uniite nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bartimayo akasema, mimi sina macho lakini ninajua Bwana anasikia, nikiita jina lake yeye ataniitikia. Bartimayo akasema, nitatumia kipawa ambacho Mungu amenipa, kipawa cha sauti. Akasema, hata kama mimi ni muombaji nitapaza sauti, hata kama nimedharauliwa nitapaza sauti, hata kama watanipiga mawe nitapaza sauti. Ndugu yangu sikia, usiruhusu yeyote wala chochote kikuzuia kuja kwa Yesu. Upofu haukumzuia Bartimayo kumtafuta Yesu. Kwa sababu ya kuombaomba haikumzuia Bartimayo kumtafuta Yesu.
Amen.
Alimtafuta Yesu, hakujali ya kwamba wanadamu watasema nini. Usiwaogope wanadamu, muogope Mungu, utafute Yesu wa kweli. Kuwa kama Bartimayo aliyevunja desturi zote ili akutane na Yesu.
Amen.
Na alipofika mahali akaona hawezi tembea, akimfuata Bwana Yesu akaamua kupaza sauti, akasema nitatumia sauti yangu. Endelea kusoma ndugu yangu.
48. Na wengine na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Bartimayo anapiga kelele, anasema ewe Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ndugu yangu, hiyo ni mambo ya maombi. Ukiwa na shida mwite Bwana kwa maombi. Usijali wakati landlord anakuzuia. Ita jina la Yesu, Yesu mwenye mamlaka. Ita jina la Yesu, Yesu mwenye uwezo. Usikubali yeyote wala chochote kukuzuia kuongea na Yesu. Yesu ndiye aliyekuumba, Yesu ndiye aliyekufilia, Yesu ndiye anayekuokoa, Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Mwanadamu asikuteteshe, mwanadamu asikupimie hewa. Wakati wa kuongea na Mungu, ongea na Yesu wako bila uoga wala wasiwasi. Ninajua kuna nyumba zingine ukiishi ndani huwezi ukaomba kwa sauti. Ama nyumba kama hiyo, tafuta nyumba ambayo unakuwa na uhuru wa kuongea na Bwana Mungu wako. Watu wanamwambia Bartimayo, nyamaza, na walipoendelea kumwambia nyamaza, ndio waliendelea kumtia nguvu. Bartimayo akaendelea kupiga kelele. Endelea kusoma.
Msomaji.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti.
Alipokemewa alizidi sana. Watu watakukemea, lakini usivunjike moyo. Watu watakupiga vita, lakini usikate tamaa. Watu watafunga njia zako, endelea kwa maombi. Mungu anasikia, Mungu anakujali, Mungu anakutambua.
Amen. Amen.
Yeye ndiye aliyekuumba. Wachana na wanadamu wote, hawana mamlaka juu yako. Yesu ndiye ana mamlaka. Endelea kumwabudu Mungu wako, endelea kumtafuta Yesu wa kweli, Yesu wa Sabato aliyeumba kwa siku sita, siku ya saba akapumzika.
Amen.
Huyu ndio Yesu wa kweli ambaye anasema ya kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Huyu ndiye Yesu wa kweli anayesema ya kwamba mbingu na nchi zitaondoka, wala yodi moja na nukta moja ya Taurati haitaondoka mpaka yote yatimie. Huyu ndio Yesu wa kweli. Bartimayo akasema, hata mkinizuia mimi namtaka Yesu, Yesu mwana wa Daudi. Nimekuwa kipofu, wamenidhulumu, nikiwekewa pesa wengine wanachukua, nikiweka bakuli wengine wanaweka mate, wengine wanaweka mawe. Yesu unitetee. Huyo ni Bartimayo anamulilia Yesu. Oh, Mungu abariki wazee wenye kumulilia Yesu. Mungu abariki vijana wenye kumulilia Yesu. Mungu abariki kanisa lenye kumulilia Yesu.
Amen.
Mungu abariki watu wanaomtafuta Yesu, watu ambao hawataogopa wachungaji wao, watu ambao hawataogopa viongozi wao.
Amen.
Viongozi siku yao imefika, wote wataangamia. Fanya urafiki na Yesu aliye na mamlaka juu ya maisha yako, aliye na mamlaka juu ya nyumba yako. Yeye ndiye mwenye mamlaka na mwenye nguvu. Wachana na watu wanaokukemea, watu wakikukemea, ukiwa umesimama na ukweli wa Yesu, usivunjike moyo, usiruhusu yeyote wala chochote kikuzuie njia kumpokea Yesu. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako, utahukumiwa peke yako. Simama peke yako. Mambo ya imani hayana ushauri, mambo ya mbinguni ni uamuzi wako mwenyewe. Fanya uamuzi na Yesu, kimbilia Yesu aliye na mamlaka, kimbilia Yesu aliye na uwezo. Bartimayo akasema, sitakoma kuita sauti ya Yesu, yeye ana uwezo juu ya maisha yangu. Semaji, endelea.
Inaendelea kusema, Mwana wa Daudi,
Akaendelea kusema, mwana wa Daudi unirehemu.
unirehemu.
Endelea.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Sauti ya Bartimayo imepita katikati ya watu wengi. Wapendwa wasikia, tunamwabudu Mungu ambaye anasikia. Tunamwabudu Mungu ambaye kelele za watu haziwezi zikamzuia kusikia sauti yako. Tunamwabudu Mungu ambaye hata wakiweka masipika mangapi bado atasikia maombi ya watu wake. Tunamwabudu Mungu ambaye hakuna chochote na lolote kinachoweza kumzuia kusikia kilio chako. Wewe mlilie Mungu, hali yako isikufanye umwache Mungu. Hali yako isikufanye umwache Mungu. Mwite atasikia, kwa maana Yesu alisikia, akamwambia Bartimayo, hebu njoo hapa, wataka nikufanyie nini?
Amen.
Nimesikia ukilia. Endelea kusoma msomaji.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Yesu akasimama. Sikia mpendwa, maombi yako yanasimamisha mbingu, maombi yako yanasimamisha malaika mbinguni, maombi yako yanasimamisha huduma za mbinguni, ili Mungu aweze kusikia.
Amen. Na. Amen.
Usichoke kumulilia Bwana, usichoke kumulilia Bwana, usichoke kuliita jina la Bwana. Hata wakikuvunja moyo, endelea kusikiliza, endelea.
Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Akamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Akatupa vazi lake.
Oh, Bartimayo akainuka, akatumia miguu yake kuinuka na kumtafuta Yesu. Sikia mpendwa, huna sababu ya kutokuja kwa Yesu. Yesu amekupa chochote ambacho kinaweza kukufanya ufike kwake. Bartimayo akainuka, akatupa kando vazi lake ambalo linasimamia matendo yake yeye mwenyewe. Bartimayo akatupa kando mavazi yake ambayo inasimamia haki yake yeye mwenyewe. Bartimayo akatupa kando mavazi yake ambayo inasimamia dhambi zake yeye mwenyewe. Bartimayo akasema, Yesu, wewe ni mtakatifu, mimi naja kwako, sitashikana na mambo yangu, bakuli langu ninalitupilia mbali, maisha yangu ninatupilia mbali, hakuna jambo lolote linaweza kunizuia kuona uso wako. Mpendwa, sikia, mchana wa leo usiruhusu yeyote wala chochote kukuzuia kumfikia Bwana Yesu.
Amen.
Simama na Wachana na mavazi yako ambayo ni ya giza, umwendee Yesu akuvishe vazi lake ambayo ni haki ya utakatifu wake, uweze kusimama mbele ya Yesu mwenye mamlaka.
Amen.
Maliza haya.
Akatupa vazi lake akauka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake. Akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Oh, Yesu anamuuliza, ni kitu gani unataka? Endelea.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Bartimayo akamwambia, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Akamfuata njiani.
Amen.
Alikuwa amekaa kando ya njia, macho yalipofunguliwa akamfuata Yesu. Mama, kimbilia Yesu afungue macho yako uweze kumfuata Yesu wa kweli, ambaye ukienda kwake yeye anasikia maombi, atakusikia maombi yako, atafungua njia. Yeye masikio yake si mazito, anasikia kilio cha watu wake.
Amen.
Ni jambo gani litakufanya usiende mbinguni? Usiruhusu jambo lolote likuzuie kumpokea Yesu. Hata kama ni ugonjwa wako, usikubali ukuzuie. Hata kama ni tabia yako, usikubali kuzuie. Hata kama ni jirani yako, usikubali akuzuie. Hata kama ni kazi, usikubali kuzuie kuona Bwana Yesu. Warumi 8 aya 36 na 7 na 8. Warumi 8 aya 36 na 7 na 8. Simameni tuombe popote mlipo. Simameni tuombe popote mlipo. Maandiko yanasema namna gani? Warumi 8:36 inasema hivi, kama ilivyoandikwa ya kwamba
Inasema hivi, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika mambo hayo yote tunashinda.
Endelea mbele. Oh, katika mambo yote tukiwa ndani ya Yesu, sisi ni washindi zaidi ya washindi.
Amen.
Sisi tutasimama tukiwa na Yesu. Endelea.
Na zaidi ya kushinda
Tena sisi tunashinda zaidi ya kushinda.
kwa yeye aliyetupenda.
Tena ni kwa yeye, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Yesu. Endelea.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba
Kwa maana tumefahamu ya kwamba wala kifo wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyoko wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini.
wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu.
Ni jambo gani litakutenga na upendo wa Yesu? Je, ni kifo? Maandiko yanasema la. Je, ni magonjwa? Maandiko yanasema la. Ni jambo gani litakutenga na upendo wa Mungu? Mama, usiruhusu yeyote wala chochote kikuzuie kumpokea Yesu, kwa maana hakuna jambo lolote linaloweza kukuzuia.
Amen.
Yesu anasema, mimi nimekuja kukutafuta na kukuokoa wewe, na hakuna lolote wala chochote kiwezacho kunitenga na upendo wako. Hiyo aya haijaisha, wacha iendelee, imalize.
Inasema wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Inasema hakuna mamlaka iliyo juu wala iliyo chini. Haleluya!
Amen.
Upendo wa Yesu Kristo ulio ndani ya Yesu Kristo, uzima wetu wa pekee umo ndani ya Yesu Kristo, tumaini letu la pekee limo ndani ya Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Usiruhusu yeyote wala chochote kikuzuie kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pengine uko katika mkutano huu na hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ungependa Yesu akukomboe na upate ubatizo wa kweli wa maji mengi katika kanisa la kweli la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato. Uko hapo unasema, siko tayari biashara inizuie, siko tayari maisha yangu yanizuie kumpokea huyo Yesu. Kama Bartimayo aliyekuwa kipofu alimtafuta Yesu, hata na mimi leo najiachilia kwa Yesu. Yesu, nipokee jinsi nilivyo, wewe unibadilishe, wewe unioshe, wewe unitakase. Huwezi ukajitakasa wewe mwenyewe, huwezi ukajibariki wewe mwenyewe, huwezi ukajisafisha wewe mwenyewe. Unahitaji msaada ambao umetoka nje, na msaada huo unatoka mbinguni. Kama vile Daudi alisema, nitainua macho yangu juu mbinguni, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Mama, mkimbilie Mungu. Baba, mkimbilie Yesu aliye na mamlaka juu ya biashara yako. Mpokee Yesu aliye na mamlaka juu ya maisha yako.
Juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako. Yesu peke yake anasema ya kwamba mimi ndiye Alfa na mimi ndiye Omega. Ukianza anza na yeye, na ukimaliza maliza na yeye.
Maliza naye. Amina.
Je, kuna yote anasema Yesu, nataka kujikabidhi kwako, niweze kuwa mwanao, unibariki, unilinde. Sioni chochote ambacho kitanizuia na upendo wako. Nimekaa kando ya njia siku nyingi, lakini leo hii nataka niingie katika njia ya kweli. Je, kuna mtu kama huyo popote niombe na yeye? Anasema Bwana Yesu, nimekaa kando ya njia siku nyingi, nataka unibariki leo. Je, mtu kama huyo yuko mahali popote niweze kuomba na yeye? Nimekaa kando ya njia nikateseka miaka mingi, lakini Yesu nahitaji kama vile ulivyomfungulia Bartimayo, mimi pia na unifungue, mimi pia unikomboe, mimi pia uniweke huru. Je, kuna mtu kama huyo niweze kuomba pamoja naye? Pengine hujawahi batizwa ndani ya maji mengi, unasema Bwana Yesu, niandae unibatize katika maji na katika Roho, mimi ninajitolea niwe mwanao kweli kweli. Je, kuna mtu kama huyo? Popote uliponyosha mkono wako juu niweze kuomba pamoja nawe. Mungu anakujua, Mungu anakuona sana ndugu yangu uliye juu ya pikipiki, nimekuona na mbingu imekuona. Mungu akupiganie, Mungu akutetee. Yeye ndiye mwenye ukweli, yeye ndiye mwenye uzima, aliyekuumba wewe, yeye ndiye kimbilio lako. Je, kuna mwingine mbali ya yule ndugu yangu ambaye anasema kwamba Bwana Yesu uliyemfungua Bartimayo na ukafungua macho yake, macho yangu yamefungua, nikiondoka asubuhi kwenda kwa biashara sioni lolote, pesa zinaingia na mkono wa kulia na zinatoka na mkono wa kushoto. Yesu, fungua macho yangu nione sawa sawa, bariki miguu yangu nitembee sawa sawa, bariki mikono yangu, chochote ninachofanya kiweze fanikiwa. Kuna mtu kama huyo anasema Bwana mtumishi niombee. Kama mtu kama huyo anasema mtumishi niombee. Kama kuna mtu anasema mtumishi niombee, nikiona mikono yenu nitaomba pamoja nanyi popote mlipo. Je, kuna mtu kama huyo? Asante sana ndugu yangu. Ninataka kusema jambo la pekee. Wale ambao wanahitaji maombi ya pekee wanasema Bwana Yesu, nahitaji kukutana nawe kwa njia pekee. Uweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kama vile ulivyokutana na Bartimayo aliyekuwa amekaa kando ya njia. Ulipomleta katika njia, ulifungua macho yake na mambo yote yakafunguka. Hata na mimi leo naomba fungue maisha yangu. Tembea kwa miguu yako uje tuombe hapa. Watumishi wa Mungu wataenda usimame pale waweze kukupokea na kukuombea. Watumishi wa Mungu watasimama hapo, watakuja kuomba na wewe na waweze kukuombea. Wanaosema Bwana Yesu, nahitaji mkono wako ndani ya nyumba yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya afya yangu, nahitaji mkono wako. Ufungue macho yangu, fungua miguu yangu, fungua mienendo yangu, fungua tumbo langu. Nimekaa miaka mingi katika ndoa yangu sijapata mtoto. Yesu, wewe una mamlaka, wewe unaweza. Nimetembea siku nyingi sijapata kazi, uwezo ni wako, mamlaka ni yako, nguvu ni yako. Nimetembea siku nyingi sijapata wa kunipenda, nimefika miaka ya kuoa na miaka ya kuolewa, lakini Bwana Yesu, mke mwema na mume mwema anatoka kwako. Fungua macho yangu. Kama mtu kama huyo yuko, tembea tuombe na wewe. Yesu ana uwezo, Yesu ana mamlaka ya kubadilisha mambo yote na kuleta amani na utulivu katika nyumba yako. Pengine umesumbuka miaka mingi, umesikia kisa cha Yesu na Bartimayo aliyekuwa amekaa kando ya njia, lakini alipokutana na njia ya Yesu maisha yake yakabadilika. Je, kuna mtu kama wewe? Tembea tuombe pamoja. Asante kwa watoto wa Mungu ambao wanaendelea kuja. Asante kwa watoto wa Mungu ambao wanaendelea kuja wakisema uweze kuweka mikononi mwa Bwana. Bwana azidi kuwapigania. Sisi hatuna tegemeo lingine, tegemeo letu ni Yesu aliye njia, kweli na uzima. Yeye ana mamlaka juu ya nyumba yako, yeye ana mamlaka juu ya afya yako. Yule daktari alisema ugonjwa wako huwezi ukapona. Yesu anaponya mpaka viwete, Yesu anaponya mpaka wenye ukimwi, Yesu anaponya mpaka wenye mabalanga, Yesu anaponya mpaka watu waliokuwa na kansa. Yeye hashindwi, yeye ni mshindi asiyeshindwa, yeye ni mtawala ambaye hatawaliwi. Hakuna mwingine mwenye nguvu kama yeye. Kimbilia Yesu, usiruhusu jambo lolote wala mtu yeyote akuzuie kuja kwa Yesu. Njoo kwa Yesu abadilishe maisha yako. Mimi sina mamlaka, Yesu ndiye mamlaka. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu. Yesu anafanya kazi yake. Usiniangalie mimi, mwangalie Yesu wa mbinguni, Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye mamlaka. Yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mshindi, yeye ndiye atakayekuhifadhi na kubadilisha.
Badilisha maisha yako. Tembea uje tuombe pamoja. Asante sana kwa wale ambao wamefika. Nitapatia mtumishi wa Mungu Nyale na mtumishi wa Mungu Kata, mtawaombea watu hao, mwaweke mikononi mwa Bwana. Mungu anajua shida zao, Mungu anajua changamoto zao. Usione watu wamevaa vizuri, watu wanapitia hali ngumu, na wewe umebaki kando na shida yako. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha huyu atapata rehema. Mithali 28 aya 13. Jikabidhi mbele ya Bwana, umwambie Bwana, mimi sina uwezo, nahitaji uwezo kutoka kwako. Kama ulikuwa umebaki nyuma, hujakuja kujiachilia mikononi mwa Bwana, tembea sasa hivi ili hao watumishi wa Mungu waweke mikononi mwa Mungu. Kama ulikuwa umebaki nyuma, tumekupa nafasi ya mwisho kabla waimbaji hawajaimba na wahubiri hawajaomba, nakupa nafasi ya mwisho. Kuna jambo ambalo unalipitia kubwa na hujui utapata msaada namna gani. Njoo tuombe pamoja na wewe. Mungu afungue njia mahali panaonekana kana kwamba hapana njia, yeye anafanya miujiza ya ajabu. Tembea uje tuombe pamoja nao. Ni nani alikuwa amebaki nyuma? Njoo tuombe pamoja na wewe. Una uraibu, umejaribu kuacha, umeshindwa. Njoo tuombe na tukupatie mashauri. Yesu ana uwezo na Yesu ana nguvu. Njoo tuombe pamoja nao. Watumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Tunaenda kuomba. Kama uko karibu, unaweza ukasonga tukaja tukaomba pamoja. Ambaye pengine ameshinda na mambo ya ulevi, pia tunaombea. Wale wameshinda na mambo ya uraibu kadha wa kadha, nafasi iko uweze kuombewa na Mungu akubariki sana. Tunaenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, ukae mahali pa juu, mahali patakatifu, lihimidiwe jina lako, litukuzwe. Mungu wa mbinguni uliyeziumba mbingu na nchi na wana na binti zako, Baba, tuko mbele zako kwa unyenyekevu tukiomba ya kwamba Bwana, wana na binti zako wamejitoa mbele zako na wako na matatizo mbalimbali ambayo Bwana yamewakumba. Baba, tunayaleta miguuni pako kwa unyenyekevu mkubwa. Baba wa mbinguni, tunakuomba ya kwamba ukafungue milango ya mbinguni, ukafungue madirisha ya mbinguni, ili Mungu wa mbinguni ombi letu likapata nafasi, likaweze kuingia katika meza yako. Baba yetu na Mungu wetu, kuna watu ambao wako na tabu mbalimbali, tunazikabidhi mikononi mwako. Zingine Bwana haziwezi kusemeka, Baba tunazikabidhi mikononi mwako. Baba, ukawasaidia wana na binti zako walipokutana na shida mbalimbali zilizoletwa na mwovu shetani. Baba, tunakataa mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo, ishinde na kwenda katika shimo la giza. Baba, tunakataa mambo ya shetani aliyeileta na kufunga mimba, watu wasipate mimba, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Wana na binti zako wameumba sawasawa, ukawaumba sawasawa. Baba, ni wakati mwingine wa kufungua ili Bwana wakaweze kupata watoto, wakaweze kupata kazi, wakaweze kuachana na mambo ya pombe, wakaweze kuachana na mambo ya uraibu, wakaweze kuachana na umaskini. Baba, tunaleta shida zetu kwako, ukaweze kuzipokea, ukaweze Bwana kuzipokea, ukaweze kuzijibu kama vile ulivyomjibu Bartimayo. Baba wa mbinguni, kuna watu ambao Bwana tuko na tabu mbalimbali. Nyumbani kwetu kumekuwa na shida, nyumbani kwetu kumekuwa na ugomvi. Baba, tunaomba ugomvi ukaondoke. Baba, tunaomba maelewano. Baba, tunaomba amani itokayo kwako. Baba, tunazileta mikononi mwako. Baba, ukatusaidie. Baba, ukatuongoze katika nyumba zetu. Baba, ukatuongoze katika maisha yetu. Baba, ukatuongoze katika makazi yetu. Baba, ukatuongoze katika biashara zetu. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa jina la mwana wako Yesu Kristo, ukatufunike na baraka zako, ukatufunike na wingu lako la baraka, ukatuzingire na malaika zako wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni, tunakulilia mchana wa leo ambayo ni siku takatifu yako, siku ya utakaso, ukawatakase wote waliosimama mbele zako, ukawatakase wote waliosimama mbele zako kwa ajili wamejitolea kwa moyo mmoja. Mungu wetu na Baba wetu, tunaomba ya kwamba Bwana unapotutakasa na majina yetu kayaandike katika kitabu chako cha uzima wa milele cha mbinguni. Tunaomba hayo Tukijua Bwana umetusikia, tunaomba haya tukijua Bwana yamefika kwako, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Pamoja na hayo, Yesu, pata sifa na utukufu, kwa sababu umejiitia watu wako, umetumia mtumishi wako vile unavyotaka, na watu wako wamesikia sauti yako, wamepiga hatua kutembea kwa miguu yao na kuja hapa mbele. Tunazidi kuwaweka mikononi waliojitoa kwa ubatizo, waliojitoa kwa wokovu wako Kristo, waliojitoa kwa maisha yao, waliojitoa kwa matatizo ya aina mbalimbali. Tunazidi kuwaweka mikononi mwako, ukawapokee na ukawakubali, wasipungukiwe kwa chochote. Tunapozidi kuombea wale wanadugudugu katika mioyo yao inaendelea kupiga, shetani anazidi kuwaambia bado. Elewa ya kwamba kila wakati Kristo anapoita hana wakati wa kupoteza, bali anaita kila mmoja katika hitaji lake. Sikia sauti hii, pokea sauti ya Bwana na uache mambo yako na ukubaliane na Kristo. Bariki watu wako, bariki kazi yote iliyofanyika na itakayofanyika mahali hapa. Neema yako inapotosha na kusamehe. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Naomba karani upokee majina ya hao watu, msiondoke.